Dunia imeingia kwenye matatizo makubwa sana, na imenishangaza sana. Wairani wanasema ikiwa Israeli atatumia silaha ya nyuklia, nao watatumia nyuklia. Hilo sasa tatizo hilo. Tena wamesema sasa hivi watapiga mpaka Marekani, kambi yote ya Marekani duniani watapiga. Kwa hiyo Wairani matata, ujue Wairani wanapigana vita zaidi ya miaka 300 na Waroma, walishindwa kuweza kumiliki bomu la nyuklia kwa sababu Marekani hawataki, na wao kila wakipanga. Kwa hiyo Wairani usiwachukulie kwamba ni watu wa kawaida, ni watu ambao ni wasumbufu, wana mambo mengi sana katika ulimwengu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada tukiendelea kufanya kipindi kuhusiana na unabii wa Nabii Danieli kutoka katika kitabu cha Danieli. Tumekuwa tukifanya hivi vipindi hasa tukiongelea kuhusiana na tawala za dunia. Tuligusia kidogo kwa mbali Misri, lakini tukazia utawala rasmi wa Babylon, tukaja wa Medi na Wajemi, tukaenda kwa Wayunani wa Griki, alafu tukafika katika Roman Empire. Tunaongea haya tukihusisha na mambo current ambayo yanaendelea kama unavyoona Marekani, Israeli na Irani wapo katika mapigano. Tunaona kama ni historia, mapigano tangu mwanzo yalikuwepo, na empire moja lazima inatakaga kujiinua kupigana zingine ili yenyewe ndio ionekane kubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, tuendelee tena. Leo tutakuwa tunafanya kipindi chetu ni kama sehemu ya saba, lakini ni kuhusiana na yule mnyama kama alivyotabiriwa kutoka kichwani mpaka kwenye tuseme miguu yake. Karibu sana mwalimu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yangu hapa, tunaendelea kuzungumzia utawala wa nne ambao ni utawala wa Roma, utawala ambao kwa mujibu wa unabii wa Danieli ulikula na kuvunja vipande vipande. Tulizungumza tukaona jinsi gani utawala huu ulivyowadhulumu watu wa Mungu na kadhalika ulivyoweza kutawala eneo kubwa la ulimwengu, na tukaona ni kwa jinsi gani utawala huu umeathiri mpaka ulimwengu huu leo tunaoishi, kwa vitu vingi sana, kwa sababu leo hata hicho Kiingereza ambacho leo watu wanajisifu nacho kimeazima vile vile maneno mengi sana katika lugha ya Kilatini ambayo ilikuwa ni lugha hii ya hawa wapagani wa Kirumi. Na ukitaka kulijua hilo, unapozungumza Roma unatakiwa uelewe vizuri, kwa sababu lugha ya Kilatini ilikuwa ni official language, yani official lugha yao ya walikuwa wanaitumia. Na hii lugha ya Kirumi ndio imezaa lugha kubwa nne. Imezaa lugha ya Kifaransa, Kifaransa ni katika Latini language. Imezaa Spaniola, hii pia ni katika lugha za Kilatini, Kireno, Kitaliana.
Okay.
Zote hizi zimezaliwa na lugha ya nini? Ya Kilatini. Na hawa Walatini yani walivyokuwa na nguvu, yani mpaka kufikia karne ya 10.
Ndio.
Wafalme wa Uingereza wenyewe walikuwa wanatumia lugha ya Kifaransa.
Okay.
Ambayo hii ni sehemu kama ya lugha ya Kilatini. Yani lugha hizi hukua alafu baadaye zikafa zikazaa lugha nyingine.
Okay.
Kwa sababu hata zamani ukiangalia tangia mwanzoni kabisa lugha ya Kiebrania haikuwepo.
Okay.
Ina maana ilizaliwa na lugha zingine huko.
Sawa sawa.
Lugha zinakwenda zinakufa. Kwa hiyo Kilatini kimekwenda, kilivyokufa kikazaa lugha zingine. Ndio hizo Kifaransa, Kitaliana na Kireno na hiyo Kispanish.
Sawa sawa.
Na hata Kiingereza nacho kimezaliwa na lugha zingine.
Okay.
Kwa sababu Waingereza ni Wajerumani.
Okay, Germanic language.
Wametoka katika jimbo letu Anglo-Saxon mpaka leo liko Ujerumani.
Okay.
Ndio wale wanaitwa wa England kwa sababu ni Wajerumani wametoka katika jimbo la Anglo-Saxon.
Okay.
Ndio maana wakaitwa England. Kwa hiyo Waingereza wenyewe ni Wajerumani walikotoka asili yao.
Okay.
Lakini lugha yao nayo imekopa misamiati mingi katika lugha zingine mpaka wakatengeneza lugha yao ya Kiingereza imezaliwa. Kwa hiyo Kiingereza ni Germanic language. Ni katika lugha za Kijerumani
Sasa
ambazo zilikuwepo na zamani, wakaja wakachanganya na lugha zingine ikapatikana hiyo. Kwa hiyo hii yote ni katika athari ya lugha ya Kilatini, na hata kwenye Kiingereza ukitafuta maneno mengi utakuta ni hawa Walatini hawa. Kuona kwamba jinsi gani Waingereza nao walitawaliwa, kwa sababu Waingereza wametawaliwa zaidi ya miaka 500 na Waroma.
Okay.
Waingereza wametawaliwa zaidi ya miaka 500 tangia wakati wa Julius Kaisari, wako chini ya utawala wa Roma.
Okay.
Usiwaone leo wanajifanya kwamba wao ni wastaarabu sana, lakini hawa nao wameburuzwa na Waroma ambao ni wapagani.
Wameburuzwa sana na mpaka baadaye sasa Waingereza wenyewe sasa walipoamua kumkataa papa na kuanzisha dini yao inaitwa Anglikana.
Okay.
Lakini hawa kiasili walikuwa huko na mfalme alikuwa anakuwa chini ya amri ya papa.
Sawa sawa.
Ndio yule mfalme King James alivyoona mkewe sijui azai, anataka naye watoto, akaoa mke mwingine. Papa akamwambia kanisa Katoliki ni mke mmoja, mume mmoja. Akaamua kuasi, akaoa wanawake sijui nane sijui.
Okay.
Akaamua kuasi na kuanzisha kanisa lake linaitwa Anglikana.
Okay.
Lakini kanisa la Kianglikana mfumo wake ni Ukatoliki ule ule tu, ni kama limebadilika tu jina, lakini ukiangalia ibada zake nini ndio Ukatoliki ule ule tu. Kama kuna mabadiliko ni vitu vidogo vidogo tu.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo kimsingi tumeona kwamba utawala hizi za Roma hasa katika nchi ya Israel kama tulivyoona, ambao Danieli anaisifu kwamba ni nchi ya uzuri, Wayahudi pia walipitia katika mazingira magumu chini ya utawala huu, na kipindi hicho kulikuwa hakukaliki ndani ya Israeli, kulikuwa hakukaliki na watu walikuwa wanatawanyika, hasa wanafunzi kwenda kuhubiri maeneo mbalimbali. Tuliona hata wale wakina Petro, kuna wakati fulani walikwenda Roma, tumeona mpaka Petro anakufa na Paulo anakufa, walitawanyika wakaenda maeneo ya Roma, na mpaka kufikia mwaka wa 80 tunaona hata ndio hichi kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa tayari wanafunzi na ile imani ya wanafunzi wa Yesu, maana kipindi hicho wakiitwa watu wa njia ile.
Ndio.
Si uliona walivyokuwa wanaandika?
Ndio.
Kwamba Paulo alikuwa anapewa barua aende Dameski ili akiwaona watu wa njia ile awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo jina rasmi kwamba ya Christianity ilikuwa bado halitumiki. Walikuwa wanaitwa wafuasi wa Yesu au watu wa njia ile.
Okay.
Kwa hiyo watu walitawanyika sehemu nyingi. Kwanza nataka nisome leo kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari wa 8, sura ya 8 aya ya kwanza.
Sawa. Sura ya kwanza aya ya 8.
8:1.
8:1.
Matendo ya Mitume.
Sawa, mstari wa kwanza anasema, siku ile kukatokea mateso makuu kwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Wote wakatawanyika katika nchi ya Yudea na Samaria isipokuwa hao mitume.
Naam.
Watu watawa wakamzika Stefano wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huko wakilihubiri neno.
Naam.
Filipo akateremka akaingia katika mji wa Samaria akawahubiria Kristo.
Ndio.
Na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa, nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Naam. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya wanafunzi hawakuacha, yani waliendelea kuna miji mbalimbali kwenda kuhubiri, kufikisha neno la Mwenyezi Mungu na kufikisha ujumbe kwenye maeneo mbalimbali. Sasa katika mazingira haya, ndugu zangu, tukumbuke kwamba kama tulivyoeleza, mpaka anakufa Paulo na Petro, bado kipindi hicho uhuru wa dini haupo.
Okay.
Yaani uhuru wa dini haupo kwa maana kwamba Roma sasa inafanya mambo mengi, na baadaye sasa baada ya kuvunja hekalu sasa ndio matatizo yaliongezeka, kwa sababu ni kama Warumi sasa walikuwa na chuki ya waziwazi.
Okay.
Wanasema ilikuwa ni mwaka kama wa 134 mpaka 135 Wayahudi kama tulivyosema katika mada iliyopita, katika uasi wa Bar Kokhba, na ndio nilioishia hapo. Huyu Bar Kokhba huyu alikuwa ni Myahudi ambaye yeye alipinga desturi na mila za Kiroma. Kwani alipinga? Alipinga kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviruhusiwi ndani ya Israeli.
Okay.
Yaani baada ya kuvunjwa hekalu, Waroma wakabadilika. Wakaanza kufata kama sera za Wagiriki. Shafahamu? Yaani wakabadilika wakawa wanafuata misimamo mikali. Sasa ile kuachia Wayahudi uhuru tena ikawa imekufa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakarudisha sera za kuzuia dini na mila za Kiyahudi. Huyu alikuwa anaitwa mfalme wa Roma, anaitwa Hadrian. Kwa hiyo akapiga marufuku tena sheria ya kutahiri watoto kama alivyofanya Wagiriki zamani.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo akapiga marufuku sheria ya Wayahudi kutahiriwa, na kama unavyojua Wayahudi kutahiriwa ni amri ya Taurati.
Na hiyo ni amri ya Ibrahimu ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Ibrahimu anapewa amri na Mungu kutahiriwa, na anaambiwa mwanamume mwenye govi atatengwa na watu wake kwa kuwa huyu amelivunja agano langu. Kwa hiyo kutahiriwa ni alama, ni utambulisho wa agano la Mungu kwa Ibrahimu. Sasa Waroma wakapiga marufuku kwamba watoto wadogo hamna kutahiriwa baada ya kuvunjwa hekalu hilo mwaka 70 AD. Kwa hiyo akapiga nani kuhusu marufuku kuhusu tohara. Sheria nyingine kuingilia ibada zao. Yaani mfumo wa ibada pale Yerusalemu sawa kwa umeingiliwa rasmi. Kama unavyoona leo pale Masjid al-Aqsa, Waislamu wakienda kufanya ibada pale, Wayahudi huwapangia utaratibu.
Ndio.
Hawapangii utaratibu wa sala, lakini yani wanaruhusu kuanzia mtu mwenye miaka 40 kwenda juu ndo aingie pale Masjid al-Aqsa.
Okay. Kumbe sio ule msikiti kwamba anaingia kila mtu ambaye ni Muislamu.
Hamna, wanazuia kuanzia miaka 40 kwenda juu.
Okay.
Na wanajua kwa sababu wanajua vijana wengi wakishakuwa umri huo miaka 40 kurudi chini wanakuwa ni Gen Z, wanakuwa hawasikii.
Sawa sawa.
Ndio wanakuwa wabishi sana. Unajua mtu akishafika miaka 40 kwenda mbele kidogo, anakuwa mpole, ashaanza kuwa na familia na majukumu mengi. Hata leo kumwambia tuandamane tufanye hivi anafikiria mara mbili mbili.
Na familia ni na kashamba kangu.
Itakuwaje? Kwa hiyo Waroma wakawa wanaingilia ibada za nini za Kiyahudi. La tatu, jambo lingine, wakaja na kasi mpya ya kuendeleza mipango ya upagani wa Kiroma. Kwa hiyo sasa ule mji wa Yerusalemu sasa ukawa sasa unajengwa kuwa mji wa kipagani. Yaani yale ya Wagiriki yakarudi, Yerusalemu sasa inajengwa kuwa mji wa kipagani. Na Waroma wenyewe sasa wakawa hawatumii jina Jerusalem.
Okay.
Wakawa wanatumia jina linaitwa Aelia Capitolina.
Okay.
Aelia Capitolina, yani mji wa Kirumi wa kipagani. Kwa hiyo Waroma wenyewe sasa utambulisho wao ni Aelia Capitolina, maana yake ni mji wa kipagani, sio mji tena wa Jerusalem. Jina Jerusalem wa Roma wakawa hawatumii.
Okay.
Sasa ile jambo likawaudhi sana Wayahudi, lakini wakati wanayafanya hayo wakawa wanaandaa mpango wa kuliita hekalu la Yerusalemu kwamba hekalu la Mungu Jupiter.
Okay.
Yaani wajenge hekalu la Mungu Jupiter. Kama tunavyojua Jupiter ni katika miungu wa Roma, katika zile sayari zile, zile sayari kubwa kabisa inaitwa Jupiter. Sasa kwa hiyo Jupiter pia ni mungu katika wa Roma na Wagiriki. Kwa hiyo walikuwa na mpango wa kujenga hekalu na kuliita kwamba ni hekalu la Mungu Jupiter. Kwa hiyo kitendo hicho ndio kilichopelekea kwa Wayahudi kukasirika, na huyu Bar Kokhba sasa ndio akawa amekasirika sana, na yeye alivyoanza kuinuka kuanza kuwatetea Wayahudi kwa madai kwamba anatetea uhuru wa Kiyahudi, jambo la kwanza. Jambo la pili, kurejesha taifa la Kiyahudi. Jambo la tatu, alikuwa anataka kujenga hekalu jipya kwa sababu alishavunjwa pale na Jenerali Tito.
Sasa
Walivunja pale kama Yesu alivyosema halitabakia jiwe wala juu ya jiwe.
Okay.
Kwa hiyo walishavunja hekalu pale, wanaandaa mpango sasa na wanatangaza kabisa kwamba watajenga hekalu jipya ambalo linaitwa hekalu la Mungu Jupiter. Yerusalemu imebadilishwa jina sasa rasmi
Okay.
na kuwa na kutumia jina la Kiroma. Sasa huyu Bar Kokhba, baadhi ya marabi wa Kiyahudi ndio wakawa wanamtangaza kwamba ndo Masihi.
Okay.
Mfano rabi mmoja mashuhuri anaitwa Rabi Akiva. Anaitwa Rabi Akiva, huyu alimuona Bar Kokhba kama Masihi aliye atakayewaokoa Wayahudi kutoka Roma ili kuwapa watu hamasa ya kupigana.
Okay.
Kwa hiyo Bar Kokhba akaanzisha uasi, vita vilikuwa ni vikubwa sana. Lengo Wayahudi wanapigana waunde taifa lao, wakapigana sana, lakini Waroma walirudi, walishindwa mara ya kwanza, baadaye wakarejea tena na jeshi, wakazima uasi. Kwa hiyo Wayahudi wengine wakauawa, wengi walikufa Wayahudi, na mkoa wa Yudea uliitwa kwa jina jipya la Syria Palestine.
Okay.
Lile eneo la Yudea sasa Ambayo inaitwa Juda. Tukisema Juda unaelewa kwamba wakati mwaka 700 na wakati wa Israeli iligawanyika ikawa nchi mbili, upande wa kusini ulikuwa unaitwa Kingdom of Judah.
Yes, sasa.
Kaskazini ulikuwa unaitwa Kingdom of Israel.
Okay.
Sasa Waroma sasa baadaye walipokuja kutawala jina likaendelea kama hivyo hivyo Judea. Lakini baadaye sasa baada ya uasi wa Bar Kokhba likabadilishwa jina sasa, kwa sababu Waroma walivyokuwa wanatawala pale makao yao makuu yalikuwa ni Syria. Yaani headquarters ya utawala wao pale Mashariki ya Kati ulikuwa ni Syria, Damascus. Yaani kama walivyokuwa wanafanya Waingereza baada ya Ujerumani kushindwa hapa Tanganyika, Tanganyika ikakabidhiwa chini ya Waingereza ambao walikuwa wanatawala Kenya.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukawa tuko chini ya governor hapa, lakini makao makuu ya Waingereza hapa Afrika Mashariki yako Nairobi.
Sasa.
Kwa hiyo sasa Tanganyika ikafanywa kuwa kama shamba.
Sasa.
Yaani Waingereza wanachuma hapa wanakwenda kujenga Nairobi.
Sasa.
Wanachuma hapa wanaenda kujenga Nairobi, kwa sababu Tanganyika baada ya Ujerumani kushindwa ikawa iko chini ya Umoja wa Mataifa, kwamba waacheni hawa, baadaye wakishaweza kujitawala wapeni uhuru.
Sasa.
Ndio siri ambayo imepatikana hapa Tanganyika kwamba wamepigania uhuru bila kumwaga damu, kwa sababu tulikuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Na ndio maana ziara ya kwanza ya Mwalimu alikwenda Umoja wa Mataifa.
Sasa.
Sisi tulikuwa chini ya Umoja wa Mataifa, Mwingereza alikuwa mdhamini tu, anatudhamini hapa. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akaondoka hapa akaenda Umoja wa Mataifa kwenda kudai nini? Uhuru. Tofauti na wale wanasema eti Tanzania iko chini ya kanisa Katoliki, hizi ni propaganda.
Sasa.
Nyerere alikwenda Umoja wa Mataifa.
Okay.
Na kipindi uhuru unadaiwa hapa walikuwa wanapigania uhuru. Watu wengi ukiangalia hapa ni watu wa pwani walikuwa wanadai uhuru, ambao hawa walikuwa ni Waislamu. Nyerere alikuwepo na baadhi ya Wakristo ambao wengi walikuwa ni wafanyakazi wa serikali, walikuwa wanaogopa utawala wa Uingereza.
Sasa.
Kwa hiyo ndio maana wakaenda kule Umoja wa Mataifa kwenda kuomba. Wakaandikiwa katiba wakaja nayo hapa. Nyerere akawa waziri mkuu wa kwanza, baadaye tukawa jamhuri, tukawa nchi hapa. Kwa hiyo kadhalika pale Israeli napo ilikuwa ni hivyo hivyo tu, kwamba baadaye sasa Waroma wakabadilisha jina wakaita Syria Palestine baada ya mwaka 134 hiyo ya uasi wa Bar Kokhba, na hapo ndipo Wayahudi wakapigwa marufuku, wakawa wametawanyika sasa katika ulimwengu wote mzima kama tulivyoona baadaye. Ndugu zangu, hii jamii imepata shida sana, imepata shida, na kama tulivyoona kwamba katikati yalitokea matukio mengi sana mpaka unakwenda kwenye mwaka wa 300, kabla ya mwaka 300 na wakati wa huyu anaitwa Konstantino Augusto, yalitokea matukio mengi sana ambayo mengine yanatajwa na Qurani yenyewe katika Surat al-Kahfi. Ukisoma katika Surat al-Kahfi kuna watu wanaitwa vijana wa pangoni. Vijana wa pangoni ni vijana ambao wao walikuwa wanamwamini Mungu mmoja. Na tumeona kwamba baada ya uasi wa mwaka 134 Waroma wakawa na misimamo mkali sana kuhusu watu wa dini. Wakawa na misimamo mikali sana. Ukionekana una dini, hutaki kuabudu dini ya masanamu, wanakuua. Na ndio maana katika Qurani surati Kafi, yani Kafi maana yake ni pango.
Okay.
Hawa vijana walikimbia wakaenda wakajificha pangoni. Kwa nini walikuwa wanamkimbia mtawala wa Kiroma ambaye huyu sasa alikuwa analazimisha dini ya kipagani iabudiwe na masanamu? Ndio wakaenda wa mabwana wakajificha katika pango. Qurani inaripoti kisa hichi katika sura ya 18. Nataka unisomee kwanza hapo ili uone hao wote walikuwa wanakimbia utawala huu wa kidhalimu, utawala ambao ulikuwa ni utawala ambao unakandamiza watu. Tunaona baada ya mwaka 134 Waroma wakabadilika sasa, wakawa wanatumia nguvu nyingi sasa kuwalazimisha watu lazima wafuate dini ya Kiroma kwa nguvu.
Okay.
Naam.
18 ngapi?
18:1.
Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu wala hakukifanya kina upogo.
Naam.
Kimenyoka sawa ili kitoe onyo kali kutoka kwake na kiwabashirie waumini watendao mema kwamba watapata ujira mzuri.
Naam.
Wakae humo milele.
Ndio.
Na kiwaonye wanaonena Mwenyezi Mungu ana mwana.
Ndio.
Wao hawana ujuzi wa jambo hili, wala baba zao, ni neno kuu hilo litokalo vinywani mwao, hawasemi ila ni uongo tu.
Naam. Endelea kidogo.
Huenda ukajihiriki nafsi yako kwa ajili yao, kuwasikitikia kwa kuwa hawayaamini mazungumzo haya.
Naam. Nenda chini, unazungumzia tu pangoni.
Kwa hakika tumevifanya vilioko juu ya ardhi kuwa ni pambo lake, ili tuwafanyie mtihani ni nani kati yao wenye vitendo vizuri zaidi.
Naam. Nataka hapo chini hapo kuhusu alipoanza kuzungumzia watu wa pangoni hapa.
Kwani wao wakikutambueni watakupigeni mawe au watakurudisheni katika dini yao, na hapo hamtafanikiwa kabisa.
Naam.
Na namna hivi tuliwajulisha kwa watu wapate kujua ya kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, na kwamba saa haina shaka.
Naam.
Walipokuwa wakigombania jambo lao wao kwa wao, walisema jengeni jengo juu yao, Mola wao mlezi anawajua vyema. Wakasema walioshinda katika shauri yao, bila shaka tutawajengea msikiti juu yao.
Hapa sasa, hapa washakufa sasa.
Ndio.
Lakini juu hawa watu walikaa miaka 300.
Okay.
Katika pango. Walivyokaa miaka 300 wamelala usingizi.
Ndio.
Kwenye ule mlango wa pango kulikuwa na mbwa wao amelala pale. Kwa hiyo baada ya kulala miaka 300 walivyoamka sasa usingizini, ndio sasa hawajijui yani, lakini washakuwa na makucha, yashakuwa manguo yao ya kizamani, walikuwa kila kitu chao kiko vile vile.
Okay.
Ndio sawa na mtuma mmoja wao aende mjini akachukue chakula.
Okay.
Anafika kule mjini anawakuta watu wanaoishi zama hizo, kumbe miaka 300 ishaisha.
Okay.
Wanawashangaa, mbona wanatumia pesa ya zamani sana? Hii pesa ilitumika zamani za mfalme fulani.
Okay.
Ndio wanajua. Sasa ndio baadaye wale jamaa wanajistukia kwamba kumbe wamekaa muda mrefu sana katika pango.
Okay.
Ndio baadaye walivyorejea katika pango wakanunua chakula wakaja wakafa. Ndio watu sasa wakawakusanyikia sasa.
Okay.
Wakawa wanasema hawa sasa, ili kuweka kumbukumbu tuwajengee msikiti juu yao.
Okay, basi hapo ni kuanzia mstari wa 7 anasema kwa hakika tumevifanya vilioko juu ya ardhi kuwa ni pambo lake ili tuwafanyie mtihani.
Ndiyo.
Ni nani kati yao wenye vitendo vizuri zaidi?
Naam.
Na hakika sisi tutavifanya vyote vilivyo juu ya ardhi kuwa kama nchi iliyopigwa na ukame.
Ndiyo.
Bali unadhani ya kwamba wale watu wa pangoni na maandishi walikuwa ni ajabu miongoni mwa ishara zetu? Vijana hao walipokimbilia kwenye pango walisema, Mola wetu mlezi, tupe rehema itokayo kwako.
Naam.
Na tutengezee uongofu.
Ndiyo.
Katika jambo letu.
Naam.
Tukayaziba masikio yao kuwalaza humo pangoni kwa muda wa miaka kadha wa kadha.
Naam.
Kisha tukawazindua ili tujue ni lipi kati ya makundi mawili lililohisabu sawa muda waliokaa.
Naam.
Sisi tunakusimulieni habari zao kwa kweli.
Naam.
Hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao mlezi, na sisi tukawazidishia uongofu. Tukazitia nguvu nyoyo zao waliposimama wakasema, Mola wetu mlezi ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi.
Ndio.
Hatutamwita mwingine kabisa badala yake kuwa ni Mungu. Hivyo itakuwa tumesema jambo la kuvuka mpaka.
Ndio.
Hawa watu wetu wameshika miungu mingine badala yake yeye. Kwa nini basi hawatutolei uthibitisho ulio dhahiri? Na nani aliye dhalimu zaidi kuliko anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu?
Unaona hawa watu walikuwa wanaabudu miungu, hawa ni Waroma.
Okay.
Na hawa waliishi wakiwa kama ni wanafunzi wa Yesu, ambao hawa walikuwa wamedumu katika ile imani ya kumwamini Mungu.
Sawa sawa.
Lakini wanalazimishwa sasa, lazima waabudu miungu ya Roma. Tunaona sasa wanakimbia sasa, wanajificha katika pango.
Okay.
Wanajificha katika pango mpaka baadaye sasa mabwana, ukisoma mpaka chini kama ulivyosoma pale, baadaye miaka 300 ndio wanazinduka, na baadaye wakafa, ndio watu sasa wakawa wanataka kuwajengea mnara pale, na walikuwa waliandika ubao wenye majina ya watu.
Okay.
Waliweka mpaka ile rakimu maana yake ni ile orodha ya majina yao watu 300. Watu 7 sijui walikuwa hao baada ya hiyo miaka 300. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaona wafuasi wa Yesu walipata shida sana. Walikuwa wanakimbia, walikuwa wanauawa, wanalazimishwa kuabudu miungu. Lakini tunaona bado imani ya Mungu ikashinda. Yaani wafuasi wakawa wanaongezeka.
Ndio.
Kila Waroma wakifanya njama za kutaka kuua watu, watu wanazidi kuwa waumini, wanamwamini Nabii Isa. Wanaongezeka siku hadi siku. Sasa Waroma wakaamua kufanya ujasusi.
Ndio.
Kuna mfalme anaitwa Konstantino.
Ndio.
Konstantino huyu ni mtawala ambaye yeye alitawala kuanzia mwaka 300 huo mwaka 300 AD baada ya kuondoka Yesu. Kwanza huyu ni mtu ambaye alikuwa na mikakati.
Sawa sawa.
Jambo la kwanza, alihamisha makao makuu kutoka Roma kwenyewe akapeleka mji unaitwa Byzantine.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Byzantine ndio hiyo upande wa mashariki wa Ugiriki, ndio huko Uturuki ya sasa hivi tunaposema ya sasa hivi. Kwa hiyo akahamisha makao makuu kutoka Roma akapeleka hiyo sehemu inaitwa Uturuki. Kwa nini alihamisha makao makuu? Kwa sababu kule Roma fitna zilikuwa nyingi sana kwenye siasa na uadui, vita viishi kila siku.
Okay.
Hakuna utulivu. Kwa hiyo Konstantino akaamua kuhama kutoka mji wa Roma akaenda mji wa Byzantine na akaubadilisha mji akauita Constantinople au Constantinopoli kama kwa jina lingine. Na baadaye Waislamu walivyouteka wakaita mji wa Istanbul.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akahamisha makao makuu pale. Kwa nini alihamisha makao makuu? Kwa sababu jambo la kwanza, ulinzi wa kijeshi wa Roma ulikuwa mbali na mipaka yenye vita vingi. Wakati wa Roma walikuwa wanashambuliwa sana upande wa mashariki na makabila mbalimbali pamoja na dola ya Waajemi ya Sassanid Empire.
Okay.
Alihama kwa sababu gani? Alihamia kule mashariki kwa sababu ya Wairani.
Okay.
Walikuwa wanashambulia vibaya sana. Na kama unavyojua yani ilivyo, yani Mungu alivyojalia ni kwamba yani kuanzia upande wa Asia huku mpaka unakuja huku Arabuni mpaka huku Afrika Kaskazini wale pale wa Roma walikuwa wanatawala mpaka Tunisia mpaka Morocco. Ndio sehemu ambayo Roma alikuwa anapata mali nyingi sana.
Okay.
Ulaya hakukuwa na mali yoyote. Kwa hiyo sasa Konstantino alihama kwenda eneo la kimkakati. Kama unavyoona leo dunia inapata shida kwa sababu ya Strait of Hormuz.
Sawa sawa.
Iran iko katika eneo la kimkakati. Leo dunia imepata shida ya mafuta, hali inazidi kuwa mbaya. Jana nimesikia Uingereza imefikia kipindi wafanyakazi wengi wanapunguzwa makazini. Hali ya uchumi imezidi kuporomoka.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu eneo la kimkakati hili la Strait Hormuz, mafuta mengi yanapita hapo. Japo kwa wazungu walituaminisha ni asilimia 30, lakini inavyoonyesha ni zaidi ya asilimia 30, kwa sababu kama kwa nini tupate shida yote hii?
Sawa sawa, ndio.
Alafu kama tuliambiwa Marekani ina akiba ya mafuta ya miaka 100, mbona leo hata Marekani mafuta yamepanda bei?
Hiyo ndio inashangaza.
Alafu mimi najiuliza hivi hata yale mafuta ya Venezuela bado hayatoshi? Kwa nini Marekani apandishe bei?
Inawezekana kuna shida moja waongo.
Wazungu nafikiri wanatumia propaganda nyingi sana.
Ndio.
Wanatumia propaganda nyingi na hii imeleta athari. Ndio maana umeona Kenya hali ya maandamano imekuwa mbaya sana na watu wanaandamana na wanakufa sana Kenya watu.
Sawa sawa.
Sijui labda leo ya maandamano ndio hamna, lakini maandamano siku ya tatu leo yanaendelea Kenya. Watu wanaandamana kwa sababu ya bei ya mafuta. Mafuta yamepanda bei. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Kila kitu kinapanda bei. Na mpaka leo Ulaya wanasema kuna uwezekano hata mafuta ya ndege yakawaishia. Gesi zimepanda kwa sababu wengi walikuwa wanategemea gesi kutoka Qatar.
Sawa sawa.
Qatar ni nchi ambayo inauza gesi nyingi sana Ulaya. Mabilioni ya dola yalikuwa yanamiminika. Sasa hivi hawauzi. Kwa dunia imeendelea kuwa katika hali mbaya ya kiuchumi kwa sababu ya vita hivi. Kwa nini? Kwa sababu Irani iko eneo la kimkakati.
Sawa sawa.
Na mimi na wasiwasi pengine Trump asishambulie tena, kwa sababu kama atashambulia itazidi kuwa mbaya zaidi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapa sasa hivi ile Strait of Hormuz imefungwa tu, tunapata shida hivi. Je, vita vikianza tena, na Irani amesema sasa hivi vita vikianza anapiga kote, hamna mafuta hata tone. Je, dunia itastahimili hali hiyo kama hiyo?
Hapana.
Dunia itakuwa na hali ngumu sana, kwa sababu tunavyoona mpaka hivi sasa ndani ya Marekani kwenyewe, ndani ya Ulaya, ndani ya Afrika, kama tulivyoona Kenya wenzetu wanaandamana kila siku, watu wanakufa, hali inazidi kuwa ngumu. Japokuwa haya yote yanazungumzwa, lakini wanasema vile vile maandamano pia yamechangiwa na ziara ya rais wa Ufaransa
Okay.
kwenda Kenya. Kwa sababu gani aje huko Kenya? Wanasema huyu sasa rais wa Ufaransa amekimbia kule Afrika Magharibi.
Okay.
Baada ya kuona Warusi washamtaiti kule nchi za Mali, Burkina Faso kataitiwa, sasa anakuja Afrika.
Okay.
Na Kenya ndio amefanya kuwa kama ndio nini?
Makao makuu.
Kama makao mafanya fitna, wa Kenya hawataki. Na usisahau wa Kenya ni watoto wa Uingereza.
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano uchochezi huu vile vile ukatoka Uingereza kwa ajili kwamba Kenya bado ni koloni la Uingereza.
Ndio maana hata Moi wa Kenya walivyokuwa wanasema "Moi must go", alisema hii Kenya, hii Kenya na wenyewe. Moi aliwahi kusema na wenyewe wanajulikana ni wazungu. Hata Kenyatta alivyokwenda Uingereza aliandikiwa katiba akaja nayo ishaandikwa tayari na wazungu. Kenya ni mali ya Mwingereza. Sasa kuna dunia imeingia kwenye matatizo makubwa sana, na imenishangaza sana Wairani wanasema ikiwa Israeli atatumia silaha ya nyuklia nao watatumia nyuklia. Sasa hatujui kwamba nyuklia washatengeneza au imekuwaje. Hilo sasa tatizo hilo. Lakini yule kamanda amesema ikiwa watatumia nyuklia na sisi tutatumia. Tena wamesema sasa hivi watapiga mpaka Marekani, kambi yote ya Marekani duniani watapiga.
Sasa.
Na watatumia silaha ambazo hazijawahi kuonekana. Umeona matatizo hayo? Kwa hiyo tangia zamani dunia inagombana kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo Roma ilihama kutoka magharibi kuja mashariki katika mji wa Byzantine na baadaye wakaita Constantinople kwa sababu kwanza lilikuwa ni eneo la kimkakati la kiulinzi. Kipindi hicho Wairani walikuwa wanawashambulia sana Waroma upande wa mashariki. Kwa hiyo Wairani matata ujue. Ile dola ilikuwa inaitwa Sassanid Empire ilikuwa inawashambulia sana Waroma upande wa mashariki.
Sasa.
Na vita hivi vita havikuisha leo, vimeendelea zaidi ya miaka 300 wanapigana ujue. Wairani wanapigana vita zaidi ya miaka 300 na Waroma. Mpaka anazaliwa Muhammad vita vinaendelea. Ndio ile surati Rum inasema ghulibati Rum fi adna al-ardhi, Waroma wameshindwa katika ardhi ambayo iko chini kabisa, kwenye ile bahari ya chumvi au inaitwa Dead Sea. Ndio vita vilipiganwa hapo, Waajemi wakashinda, baadaye Waroma nao wakarevenge wakashinda. Walikuwa wanapigana, Wairani wanashinda, baadaye Warumi wanashinda. Kwa hiyo Konstantino Augusto alihamisha makao makuu kutoka Roma akapeleka Istanbul, sehemu inaitwa Constantinople, kwa sababu hapa ni karibia na mipaka yenye vita vingi sana. Ni mpakani hapa. Vita kutoka wapi? Vita ambavyo vilikuwa vinaendeshwa na Wairani. Lakini kadhalika hapa Constantinople ilikuwa ni mahali pazuri pa kibiashara. Hapa Constantinople, Istanbuli, palikuwa ni katikati ya njia muhimu za biashara. Ndio maana walihamia hapa, na ndio maana hata leo kama itatokea Uturuki ikagombana na wazungu, wazungu watakuwa wamekwisha. Kwa sababu Uturuki nao ni kama unavyoona Irani ni vile vile. Kwa sababu pale Uturuki ni lango la kwenda Ulaya, lakini kadhalika ni lango la kwenda Asia. Maana Uturuki kuna eneo la Asia na eneo la Ulaya, na kuna eneo la kuja huku Mashariki ya Kati, unakuja mpaka Arabuni huku kupitia Iraki, na imepakana na maeneo ya Syria huku. Kwa hiyo Konstantino alichagua pale kwa sababu kwanza ni njia muhimu za biashara kati ya Ulaya, Asia na Bahari Nyeusi, yani Black Sea, ambayo mizigo mingi na ya kibiashara inapita. Yani hata sasa hivi unakumbuka kile cha kati ya Urusi, vita vya Urusi na Ukraine.
Ndio.
Na ndio dunia imegundua siri kubwa ambayo zamani tulikuwa tunaaminishwa uongo mwingi sana. Tulikuwa tunaambiwa Warusi wana njaa.
Ndio.
Kumbe ngano nyingi duniani inalimwa Urusi na Ukraine. Na ndio uliona hata baadaye ilipotokea vita baina ya Urusi na Russia na Ukraine, dunia ikapata njaa ya ngano.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya vita vya Russia na Ukraine. Na kuanzia hapa Uturuki kwenda mpaka maeneo ya Ukraine kuna bahari nyingine inaitwa Bahari Nyeusi, Black Sea, ipo pale. Hapo ni bahari muhimu sana kwa ajili ya usafirishaji wa ngano na mafuta ya Urusi na magesi yake. Lakini vile vile kuna bahari ya Mediterranean. Yote haya ambayo inaunganisha maeneo ya Mashariki ya Kati, inakuja mpaka maeneo mengi ya Ulaya, Ugiriki kote huku. Kwa hiyo ndio maana Konstantino alichagua hapa kwa sababu ni kitovu muhimu katika mji wa Istanbuli. Kwa hiyo yeye aliweza kufanya mambo mengi akiwa hapa. Na hapa ndipo ambapo sehemu ambapo Roma ilikuwa inapata mapato mengi sana kutoka katika maeneo hayo. Kwa hiyo yani kutawala nchi ni mapato.
Sawa sawa.
Ndio juzi nilimsikia yule jenerali mmoja wa Marekani mstaafu anasema nchi yoyote ambayo iko ina kambi ya Marekani, hiyo nchi haiko huru.
Sawa sawa.
Kwa sababu yenyewe haiamui, inaamuliwa na Marekani. Ndio maana umeona leo Korea ya Kusini imeshindwa kutengeneza bomu la nyuklia.
Sawa sawa.
Kwani kwa sababu Marekani ana kambi pale, utatengenezaje? Kila kitu wao wanakijua.
Kuna filamu moja ya Korea Kusini inaitwa Iris.
Ndio.
Iris, kama wale mnaoitafuta mkifuatilia mtaiona. Iris Kigiriki maana yake ni mto unapita chini ya ardhi.
Okay.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Sasa Wagiriki wa zamani walikuwa wanaamini, na ndio maana mtu akifa, akishakufa walikuwa wanaamini anapita, kuna mto chini ya ardhi, kwa hiyo lazima wafu wasafiri kwa kupitia huo mto.
Okay.
Ndio maana wakati fulani wapagani wa Kigiriki na Kiroma, mtu akifa walikuwa wanamtilia sarafu katika mdomo wake, alafu wanamtia katika mtumbwi, wanamwachia anabebwa na maji.
Okay.
Wakiamini kwamba atasafiri mpaka kwenda kwenye huo mto unaitwa Iris ambao ulikuwa unapita chini ya ardhi. Kwa hiyo wakishafika kule sasa watamfungua mdomo, watakuta sarafu, ndio watapokelewa kule katika safari yake anayokwenda.
Okay.
Kwa hiyo sasa Wakorea waliact sinema hii ambayo inaitwa Iris wakiwa na maana kwamba hawamaanishi ule mto wa Kigiriki, walikuwa wanamaanisha mpango wa siri wa Marekani uliokuwa Korea Kusini.
Okay.
Ili kuzuia Korea Kusini isimiliki bomu la nyuklia. Na kitu ambacho Korea Kusini walichokosea, walichofanya ni kwamba aliyewaundia mfumo wa ujasusi wao ni Marekani. Kwa hiyo kile kitengo cha usalama wa taifa, ile National Security, ile intelligence imeundwa chini na Wamarekani ndio waliunda. Kwa hiyo walipandikiza watu wao wengi sana katika hicho kitengo cha kijasusi.
Okay.
Kwa hiyo kila Korea ya Kusini ikipanga kutengeneza bomu, Wamarekani wanatibua. Ndio wanasema mpaka leo walishindwa kuweza kumiliki bomu la nyuklia kwa sababu Marekani hawataki, na wao kila wakipanga. Katika ile tamthilia kuna mtu anaitwa Mr. Black, mtu huyo haonekani huyo, lakini inasemekana ni Marekani huyo, hajulikani ni nani. Kila wakipanga kuna maajenti wao waliopandikiza wa hatari sana wanavyozungumza. Lakini Wakorea hawa wa kaskazini katika hiyo filamu wanazungumza, wanatoa siri, wanasema Korea Kaskazini walitengeneza bomu la nini la nyuklia kwa sababu waliuziwa nyaraka za nyuklia na Wairani ndani ya Syria.
Okay.
Si unaelewa Wairani ni watu wa namna gani eh? Wanasema ndio waliouzia zile karatasi za zile documents kwa ajili za teknolojia ya nyuklia ndani ya Syria, waliouzia Korea Kaskazini. Korea Kaskazini wakaenda kutengeneza bomu la nyuklia, Wairani hao.
Sasa.
Kwa hiyo Wairani usiwachukulie kwamba ni watu wa kawaida, ni watu ambao ni wasumbufu, wana mambo mengi sana katika ulimwengu, ila huwaoni. Sasa tatizo limekuwa ni kwamba Roma, Konstantinople akawa amehama sasa Konstantino Augusto kwenda upande wa mashariki ili apate mapato, kwa sababu ni eneo la muhimu kama tulivyosema kwamba eneo hili lilikuwa lina bahari nyeusi, bahari ya Mediterranean, na ni kiungo baina ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo uchumi wa Roma ulizidi kuboreka zaidi. Kwa hiyo Roma, kwa sababu Roma kipindi hicho ilishaanza kudhoofika kwa sababu ya vita. Ndugu zangu, vita vinatia hasara. Vita ni hasara. Vita ni hasara. Hata Marekani nafikiri hawataki hasara nyingine, kwa sababu vita vya Afghanistan na Iraq vimegharimu dola trilioni 6.
Okay.
Kitu ambacho kiusema kweli hakisemwi, lakini imegharimu sehemu kubwa sana uchumi wa Marekani. Vita vya Marekani Iraq, Irani wanasema wale wanatoa taarifa wanasema ni dola bilioni 29, lakini wachambuzi wengine wanasema ni dola bilioni 50.
Okay.
Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mji wa Roma ulikuwa na migogoro ya kisiasa, rushwa, mapambano ya watawala, matatizo ya kiuchumi. Pia seneti ya Roma ilikuwa na ushawishi mkubwa ambao wakati mwingine uliwasumbua watawala. Bunge la seneti lilikuwa linawasumbua. Kama unavyoona leo Trump, kama umefuatilia, hata jana seneti imezuia Trump asiingie katika vita.
Okay.
Wamemkataza. Sasa sijui wamemkataza kiukweli au kiunafiki.
Sasa.
Ehe. Kwa hiyo na huu mji wa Konstantinople, kwa nini Konstantino Augusto alikwenda pale? Huu mji ulikuwa umezungukwa na bahari inaitwa Marmara, vile vile ghuba ya Golden Horn. Ina ghuba vile vile huu mji wa Konstantinople, lakini kuna mlango unaitwa Bosporus. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuuvamia mji huu.
Sasa.
Na upande wa mashariki ilikuwa tajiri zaidi, na sehemu ya mashariki ya Roma ilikuwa na miji tajiri kama Alexandria ambayo ilikuwa inapatikana Misri. Walikuwa na mji wa Antiokia ndani ya Uturuki hapo hapo, kisha walikuwa na mji wa Efeso. Kwa hiyo utawala wa Roma ukawa unapata mapato mengi sana kutoka upande huo wa mashariki, hali ambayo ilipelekea kwamba Roma ikawa inanufaika zaidi sana kwa mapato ambayo yalikuwa yanapatikana kulingana na Na utawala wake wa Kiroma. Na huyu Konstantino baadaye sasa alivyoona kwamba watu wengi wanazidi kuwa wafuasi wa Nabii Isa au Yesu, akasema naye sasa amekuwa Mkristo.
Okay.
Konstantino akajifanya amekuwa Mkristo, tena muumini mzuri tu, japokuwa sijui hakubatizwa, lakini mwenyewe alivyokuwa anadai kuwa ni Mkristo. Kwa maana hiyo sasa Ukristo ukakubaliana na dola
Okay.
ya Kiroma, wakakubaliana. Konstantino akawa sasa Mkristo, lakini watu wengi wanasema Konstantino alijifanya ni Mkristo ili tu
Aungwe mkono.
aungwe mkono.
Sasa.
Lakini Konstantino kitu ambacho alichokifanya, alicheza pati kubwa sana katika Ukristo leo tunauona leo, kwa sababu tangu kipindi hicho mijadala ilikuwa ni mingi sana, hata katika dini ya Kikristo tayari wasomi wengi walishaanza kuwepo. Kwa hiyo Konstantino huyu Augusto ndio mtu wa kwanza aliendesha kikao cha kupitisha imani ya Utatu Mtakatifu.
Okay.
Vikao vile, kwa sababu kanisa lilikuwa linagombana, Mungu ni mmoja, wengine wanasema naona bwana Yesu ndio Mungu, nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Wanazuoni wengine walikuwa wa Kikristo wanakataa. Ukawa mjadala mkubwa, na hivyo ninavyokuambia mpaka leo, hata kama unafuatilia ndugu mtazamaji na wewe mwenyewe, kanisa la Utatu mpaka leo liko Uturuki, linaitwa kanisa la Utatu, Trinity, sehemu ambapo walifanya vikao vya kupitisha Utatu Mtakatifu na kura ikapigwa, na wale maaskofu ambao walikataa kama wakina Arius ambao walikuwa ni askofu kutoka maeneo ya Libya, hawa walikuwa wanasema Yesu sio Mungu.
Okay.
Kwa hiyo katika ule mjadala ulikuwa mkubwa sana, wakapiga kura katika mji unaitwa Nisea, ikapigwa kura, walioshikilia imani ya utatu wakashinda.
Sasa.
Kwa hiyo utatu ikawa ni imani rasmi ya kanisa wakati wa Konstantino Augusto, na yeye mwenyewe ndio anasimamia vikao hivi kama mwenyekiti.
Sasa.
Ni mfalme huyu na ni Mkristo, alikuwa anasimamia vikao Konstantino. Kwa hiyo wale Wakristo ambao walikuwa wanaamini Mungu mmoja wakapigwa pini, kama yule kuhani wa Libya anaitwa Arius.
Okay.
Na kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja wa theolojia kutoka Misri anaitwa Hypatia Alexandria,
Okay.
naye vile vile alikuwa haamini Yesu ni Mungu. Huyu kuhani wa Alexandria ndio alikuwa anatetea sana Utatu Mtakatifu. Yeye ndio yani alikuja na hoja ya utatu sana, kuhani wa Alexandria, askofu.
Okay.
Kwa hiyo Konstantino ni mtu ambaye amecheza pati kubwa sana ya Ukristo wa leo ambao unauona leo, Ukristo dola, Ukristo ambao umefungamana na serikali. Na huyu Konstantino katika utawala wake, Konstantino Augusto ndio mtu wa kwanza aliyeweka amri ya Jumapili
Okay.
kuwa ni siku ya mapumziko, kwamba watu hawafanyi kazi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo Yesu kafufuka.
Okay.
Shafahamu, hoja yao ni hiyo kwamba Yesu kafufuka.
Ndio.
Lakini ukija kuanzia nyuma mpaka wakati wa Yesu, wakati wa kina Petro, wakati wa kina Paulo, tunaona bado walikuwa wanakwenda kwenye Sabato Jumamosi. Lakini baadaye Konstantino akapitisha Jumapili kwamba ni siku ya mapumziko rasmi, ni holiday ya serikali. Ni huyu mfalme Konstantino
Sasa.
ambaye alikuwa ni mtawala Mkristo mwenye nguvu, huyu mwamba huyu, na ndio mtu wa kwanza kuanza kutumia msalaba,
Okay.
ambaye anasema aliambiwa na Yesu wakati anapigana na Wairani, vita vingi na Wairani na maadui zao karibia na Roma huko. Yesu alimtokea katika ndoto akamwambia tumia msalaba kuteka. Akatumia msalaba akashinda. Ndio wale Mabizantini wale wakawa wanapigana na alama za nembo za msalaba. Konstantino Augusto huyu. Na huyu Konstantino Augusto anasemekana ndio alifanya vikao vya kupitisha Injili nne. Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana, Injili ya Luka na Marko. Yeye. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo Konstantino ndio mtu ambaye alisababisha Ukristo upate nguvu katika ulimwengu baada ya kuongoka kwake. Lakini nyuma zaidi ya hapo, wafuasi wa Yesu walikuwa wanachezea sana, wanauawa na utawala wa Roma, wakilazimishwa wafate ibada za kipagani.
Na ninaposema Wakristo ninamaanisha wafuasi wa Yesu. Sizungumzii dini ya Ukristo, maana mnielewe vizuri. Maana ukisema dini ya Ukristo, kwa maana hiyo hata Wakristo wenyewe wanasema kwamba wao hawaangalii dini. Wakristo wenyewe wanazungumzia wokovu wao tu, hawazungumzii dini.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata kwenye Biblia hakuna aya inasema Ukristo dini, mimi sijaiona. Kama ipo tupewe, kwa sababu Wakristo wanaamini kwamba imani yao kubwa ni msalaba.
Sawa sawa.
Yesu kaja kamwaga damu msalabani kawakomboa. Ndio Wakristo wanaamini hivyo. Lakini imani ya kusema kwamba kuna aya kwenye Biblia inasema Ukristo dini, mimi sijaiona mpaka leo. Isipokuwa ipo aya inazungumzia dini ya Kiyahudi katika Galatia 1:13. Paulo anasema kwamba yeye alikuwa na misimamo mikali tangia zamani. Hebu isome kwanza Galatia 1:13.
Sawa sawa.
Galatia 1:13 inasemaje?
Okay. Sawa. Wagalatia 1 mstari wa 13.
Ndio.
Anasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililitesa kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu.
Kwa hiyo Paulo alikuwa ni mfuasi wa dini ya Judaism.
Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Kwa hiyo Paulo anasema yeye alikuwa katika dini ya Kiyahudi na akashika mapokeo kwa maana ya sunna.
Okay.
Alifuata sunna za Kiyahudi zote na za mababa zake ambazo yeye alizikuta kwa Wayahudi. Kwa hiyo utawala wa Roma mpaka wakati wa Konstantino ni utawala ambao ulifanya mambo mengi sana katika eneo hilo, na tunaona kwamba ndio kipindi ambacho kanisa lilistawi sana. Lakini kumbuka mpaka kipindi hicho kanisa ni moja tu la Roma. Hakuja kuwa na mgawanyiko.
Okay.
Na kumbuka kwamba mpaka kipindi hicho Roma ziko mbili. Yaani Roma ni moja, haijagawanyika. Roma haijagawanyika. Kwa hiyo baada ya miaka 170 na sabini na ngapi, baada ya miaka 476 ukazuka uasi kule kaskazini mwa Roma kwa Wajerumani.
Okay.
Wajerumani ndio watu wa mwanzo kuanza kushambulia utawala wa Roma kutoka upande wa kaskazini.
Okay.
Waliwapiga sana. Na kipindi hicho Wajerumani makabila ya kipagani tu. Hakuna nchi inaitwa Ujerumani, lakini kama walikuwa kama vikundi vikundi, ni neno hilo la Ujerumani ndio walianza kushambulia utawala wa Roma.
Okay.
Na wanasema zilikuwa ni falme tatu ambazo zilianza kushambulia. Kuna falme inaitwa Waheruli, kuna Ostrogo na ufalme wa tatu sijui, lakini makabila ya Kijerumani hawa ndio walishambulia sana, na Wavandali. Wavandali, Waheruli na Ostrogo. Ile jina Vandals hata Kiingereza maana yake ni wavamizi.
Sawa sawa.
Na ndio maana hata katika lugha ya Kiingereza neno Vandals walitumia kama wavamizi, ni jina la kabila fulani.
Okay. Vandalism hili neno kumbe ni neno la kabila.
Ilikuwa ni kabila fulani la Kijerumani ambao walikuwa walivamia Roma.
Okay.
Kwa hiyo walivamia maeneo ya Afrika Kaskazini, wengine wakavamia mpaka Spain mwaka 176 BC, wakaipiga sana Roma Wajerumani mpaka wakaivunja Roma upande wa magharibi.
Okay.
Na ndio maana hata Waislamu walipokwenda Spain waliita Andalusia wakitumia jina hili Vandals, yani wavamizi.
Okay.
Walitumia jina la Vandals, ndio Andalusia. Jina Andalusia linatokana na jina la Vandals. Kwa hiyo Waislamu walipokuja kuteka Spain kwenye karne ya 9 sijui ya ngapi pale, wakatumia jina lile lile la Vandals, kwa sababu Waislamu waliteka Spain wakiongozwa na kamanda anaitwa Tariq bin Ziyadi.
Okay.
Walifika pale Spain wakiwa na askari 30,000 tu. Wakavuka pale Gibraltar pale, nafikiri pale sehemu inaitwa, wakafika mpaka sehemu inaitwa Gibraltar wakitokea Morocco. Walipofika ng'ambo ya bahari sasa wanaingia Spain. Kule Spain kuna jeshi kubwa mno
Okay.
la kimsalaba hilo. Yule kamanda wa Kiislamu alipofika kwenye pwani akavunja majahazi yote, huyo Tariq bin Ziyadi.
Okay.
Akawaambia wale wafuasi wake, alikuwa na askari kama 30,000, hapa ni mawili, ima tupigane tushinde au tufe wote, na majahazi tushayavunja hapa.
Sawa sawa.
Ndio wakaanzisha vita vya uvamizi ndani ya Spain wakiwa na askari 30,000, walipigana na askari wengi mno na wakashinda.
Okay.
Ndio Spain ikaingia kwenye mikono ya Waislamu baadaye sana. Hiyo nimekuletea story, nimeivuta karibu tu. Ndio baadaye Waislamu walivyotawala Spain zaidi ya miaka 800 wakaita Andalusia, wakarudisha jina la Vandals.
Miaka 800 wametawala pale. Wakakaa sana pale. Na hawa walienda kutawala pale Spain Makureishi. Ni Waislamu ambao walikimbia maeneo ya Syria wa kabila la Bani Umayya ambao wanatokana na kabila la kina Muawiya. Hawa Makureishi wakatawala pale miaka 800. Walitawala mpaka visiwa vya Sisili. Jeshi la Kiislamu lilikwenda mpaka karibia kuingia France, lakini hawakuingia kule. Kwa hiyo walienda eneo kubwa wamevamia na wakatawala. Lakini lengo langu lilikuwa ni nini? Nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi Wajerumani walivyoanza kuwashambulia utawala wa Roma kuanzia mwaka 476 walivyoshambulia, wakasababisha madhara makubwa sana katika utawala wa Roma wa Magharibi, wakawa wameudhoofisha sana. Lakini bado Roma ikawa stili imebaki ina nguvu upande wa mashariki, kwa sababu huko walishajipanga kiuchumi na hakuna mji ambao ulikuwa ni mgumu kuvamia kama Constantinople. Yaani kama tunavyoona jinsi ulivyokuwa eneo la kimkakati, walijenga ngome nyingi mno hapo Constantinople ambao ni mji wa Constantino. Kiasi kwamba hata Waislamu walijaribu zaidi ya mara 1000 kuushambulia, mpaka maswahaba waliushambulia mji walishindwa kuuteka.
Sawa sawa.
Jinsi ambavyo ulikuwa na ngome hapo Constantinople Uturuki hapo. Mpaka swahaba Mtume, yani Mtume alivamia Madina, alipokelewa na swahaba anaitwa Al-Ayubi Al-Ansari. Ndio alimpokea Mtume akampa nyumba yake ya kwanza. Mtume akawa anaishi kwenye nyumba yake, huyo Ayub Al-Ansari. Kwa hiyo mpaka wakati wa Muawiya Waislamu wanakwenda kushambulia Uturuki hawakuweza kulingana na ngome za mji huo. Hapo sasa ni kwenye miaka ya 600 hiyo. Waislamu hawakuweza jinsi Roma ya Byzantine ilivyokuwa imejipanga. Na hii sasa kama tulivyoona katika masomo yaliyopita, ndio ilikuwa ni Roma ambayo kama imekabidhiwa dhamana ya kuendesha ustaarabu wa wazungu, yani wa Kigiriki na Kiroma. Kwa hiyo ni dola ambayo ilikuwa ni dola ya kitamaduni hasa. Na hakuna kitu nikwambie ndugu mtangazaji kinawauma Wakristo kama kutekwa kwa Uturuki na Waislamu.
Okay.
Yaani hizo nchi zingine zote kuanzia Misri ilikuwa nchi ya Kikristo ikatekwa, kuanzia Morocco sijui kuanzia, lakini hakuna kitu ambacho kinawauma Wakristo kama Uturuki, kwa sababu kwenye kitabu cha Ufunuo yale makanisa saba ambayo yanatajwa, sijui Efeso, Galatia, Wakorinto, yote yako Uturuki.
Okay.
Sijui umeelewa? Zile nyaraka zote za Wakorinto, sijui waraka wa Efeso, waraka wa Galatia, mile miji yote saba, yale makanisa saba ambayo yanaandikiwa taarifa na kwenye Matendo ya Mitume yako Uturuki.
Okay.
Na pale Uturuki wakati Waislamu walivyoingia, kama baadaye tutakavyoona, wakati wa Muhammad Fatihi walivyoteka pale, walikuta makanisa ambalo lilikuwa ni makao makuu ya kanisa la Orthodox.
Sasa
linaitwa kanisa la Sofia. Waislamu waliteka pale, na hivi ninavyokuambia mpaka hivi sasa kwenye ile kanisa la Sofia ndio nyumba pekee ya ibada ambao wanaswali Wakristo na Waislamu. Wanaswali Wakristo na Waislamu. Kanisa la Sofia hilo, msikiti wa Sofia mpaka leo huko Istanbul. Watalii wakauki hapo.
Okay.
Kuna hichi kipande wanaswali Waislamu, kipande hichi wanaswali Wakristo. Kwa hiyo Roma ilishambuliwa upande wa magharibi mwaka 476, lakini upande mwingine ukabaki kuwa salama. Sasa mimi nilikuwa nataka nimalizie hapa leo kwa uchache, lakini nitakapokuja sasa nitaendelezea hapa hapa kwenye utawala huu wa Roma kuanzia Byzantine kwenda mbele mpaka anazaliwa Mtume Muhammadi. Tuone jinsi wa Roma wanavyowatuma wa Ethiopia kwenda kuvunja Al-Kaaba katika mji wa Maka,
Sawa sawa.
ambao ni Wakristo wenzao.
Okay.
Na hii ilitokea baada ya Wayahudi kutembeza kichapo kule Yemen. Maana kwa kipindi Yemen ilitawaliwa na Wayahudi, wakaua sana Wakristo katika mji wa Yemen pale, maeneo ya jirani na Yemen kwenye Wakristo wengi sana waliuawa.
Okay.
Kwa hiyo Roma ikaongea na Waethiopia ili waje wa revenge kuwapiga Wayahudi, na wakaja kweli, wakatuma jeshi likiongozwa na mtu anaitwa Abraha.
Okay.
Wakaja wakawapiga Wayahudi wakashinda, lakini wakaona kituo kinachofuata sasa waende Maka wakavunja Al-Kaaba.
Okay.
Lakini zoezi hili pia lilifeli. Kwa hiyo tutaona katika kipindi kinachokuja.
Kwa leo niseme kwa hayo machache nitaishia hapa, lakini vile vile niwakumbushe kwamba wiki ijayo ni sikukuu ya Idi, yani siku ya Jumatano. Ni siku ya Idi, itakuwa ni siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 27. Siku ambayo Waislamu wanalazimika kuchinja wanyama. Kama utapata kondoo, utapata ng'ombe, ni Idi ya kuchinja. Na Idi hii imekuja kwa aya kabisa. Ndio Idi kubwa. Ndio maana wanasema Idi kubwa kwa sababu ina aya nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo imeingia katika yani ibada ya hija yote inazungumzia katika mwezi huu wa Dhulhijja. Kwa hiyo ni Idi kubwa sana kwa sababu inazungumzia nguzo ya tano ya Kiislamu. Ndio Mungu amesema inna a'tainaka al-kauthar. Kwambia Muhammad kwamba hakika tumekupa heri nyingi. Faswali lirabbika wanhar. Swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shaniaka huwa al-abtar. Hakika adui yako wewe ndio atakaye kuwa amesaulika. Kwa nini? Kwa sababu Muhammad yeye katika hii sura ilikuwa na matukio mengi sana. Muhammad kwanza alipata bahati mbaya, hakuwa na mtoto wa kiume. Kila kizao watoto wa kiume wanakufa, alikuwa na watoto wa kike peke yake. Kwa hiyo watu wakawa wanamcheka Muhammad, maadamu ana mtoto wa kiume, kwa hiyo nasaba yake imekatika. Ndio Qur'an ikasema inna atainaka al-kauthar, usio na wasiwasi, tumekupa mto unaitwa Kauthar. Hii ni katika mito ya mbinguni. Kwenye Biblia unaitwa mto wa uzima, ukisoma katika Ufunuo 22:1, ambao unatoka chini ya ule mti wa uzima mbinguni. Huo mto unang'aa kama bilauri, Biblia inasema. Mtume anasema maji yake ni meupe kuliko maziwa. Ndio inna atainaka al-kauthar, unazungumziwa mto wa peponi. Faswali li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Swala iliyotajwa hapa ni swala ya Idi udhuhia. Wanhar ni mnyama anayechinjwa siku ya Idi, ambaye ni wa miguu minne, awe mnyama safi, awe ana kasoro, anachinjwa ndani ya Idi hii. Faswali li rabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shaniaka huwa al-abtar, adui yako ndiyo mwenye kusahaulika, sio wewe Muhammad. Kwa sababu Muhammad akapewa heri nyingi na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya hiyo. Kwa hiyo ni aya ambayo Waislamu natakiwa mchinje wanyama, na mkichinja ndugu zangu mtapata baraka, msiache kuchinja. Hakuna dini ambayo izungumzii damu duniani. Ndio maana Wakristo wanasema wao wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Ndio maana wao wenzetu wanasema wachinje kwa sababu tayari wao washafanya kafara yao ambayo ni Yesu. Sisi Waislamu bado tunachinja wanyama, na Wayahudi pia nao wanachinja vile vile. Kwa hiyo ni mwezi muhimu wa kuchinja na kutoa sadaka. Kwa hiyo ni jambo la msingi kama nilivyosema. Kwa hiyo la mwisho ndugu zangu, wale watakaojaliwa tujitahidi sana hasa kuwasaidia maskini na mayatima na wajane, watu ambao hawana uwezo. Na sisi kama tulivyosema tutakuwa na siku zote tuna watu wetu hapa, tuna vijana wetu mayatima wanahitaji wapate chochote. Na ndugu zangu, tuseme ukweli, hali ya Tanzania imekuwa ngumu kimaisha.
Yes.
Sio ngumu kivile, na dunia nzima. Tumeona hali hii ya vita imesababisha uchumi umekuwa mgumu sana dunia nzima. Sio Tanzania peke yake. Mafuta yamepanda bei dunia nzima. Hali zimekuwa ni ngumu kidogo, watu wanasafiri. Lakini bado ndugu zangu, haitufanyi tushindwe kutenda wema.
Sawa sawa.
Mtume anasema albiru la yubla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wa dayanun la yamutu, na yule mwenye kulipa ambaye ni Mungu hafi. Kwa hiyo ukifanya wema wako hauwezi kufa. Kwa hiyo naomba tuwasaidie hawa mayatima kwa upande wa nguo, kwa upande wa vyakula, hata kama utachinja mbuzi kuwasaidia kuchinja mbuzi, lakini chochote utakachokifanya kitakuwa kimewabeba na kuwasaidia, kwa sababu Qur'ani inasema mathalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathalil haba, wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mbegu iliyopandwa, habatat saba sanabila, ikazaa masuke saba, fi kulli sumbulati mi'atu haba, na kila suke katika masuke hayo moja likazaa 10, kwa maana yakiwa saba ni 700. Kwa ndugu zangu, kwa haya machache niseme hili na msisahau, mwaka jana mmejitahidi sana kuhusu wa vijana, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni. Hilo la kwanza. La mwisho, na kuombeni muendelee kusubscribe katika channel hii ya Simulizi, tuendelee kupata mafundisho yaliyokuwa sawa sawa kwetu. Na mimi nitajitahidi kama nitapata nafasi, pengine mada hii inaendelea, kwa sababu inaendelea, nitaongea na ndugu yangu hapa, akipata muda tena aje tupige mada nyingine, ikiwezekana hata baada ya siku mbili au kabla ya Eid inshallah biidhnillahi taala, tuendelee kupata faida. Na wale ambao watataka kupiga simu, kama namba yangu mnaijua ni 0714 829191 07 14 829191. Kwa hayo machache kwa leo nitaishia hapa, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.